Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu ametupa neema ya kujifunza. Leo tuna mada inasema hivi kwamba maombi ya kuomba saa 9 za usiku mpaka saa 11 ni maombi ya aina gani? Maombi ya kuomba saa 9 mpaka saa 11 za asubuhi ni maombi ya aina gani? Kuna watu wengi wanachanganya maombi, ndio maana unashangaa hatujibiwi. Kila saa kwenye maisha ya mwanadamu ina maana. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume tunaona kwenye sura ile ya 3 tunaona Petro, Yakobo na Yohana walikuwa wakipanda muda wa saa 9, saa ya sala. Lakini pia tunaona Kornelio alijibiwa saa 9 muda wa sala. Lakini pia tunaona Yesu mwenyewe alikata roho saa 9 muda wa sala. Lakini pia tunaona mimba inaweza kukaa tumboni mpaka saa 9, mpaka mwezi wa 9. Ikiwa na maana gani? Kwa hiyo namba 9 ni namba ya ukamilifu. Namba 9 ni namba ya kupata majawabu. Namba 9 ni namba ya kupata matokeo ya maombi yako. Sasa saa 6 mpaka saa 9 pale umeomba maombi ya vita ya kuharibu mipango ya giza. Ili sasa saa 9 ile mpaka saa 11 ni wakati wako wa kupata majawabu. Hebu angalia. Muda wa saa 9 ni muda ambao watu wengi wamelala. Watu wengi hawapo wakimwomba Mungu. Kwa Mungu anakuwa na muda mzuri sana wa utulivu wa kuweza kuwasikiliza wale ambao wanaweza kuzungumza naye wakati huo. Ndio maana kwa mfano wewe unauza chakula cha kusambaza. Bila shaka saa 9 muda huo hakuna mtu atakuagiza chakula. Sasa muda huo ukiagiza chakula mfano wanasambaza, ina maana utaweza kuletewa haraka kwa sababu hakuna foreni wala hakuna kizuizi njiani. Ni kama vile unavyoomba saa 9 mpaka saa 11. Ni muda ambao wengi wamelala, wengi wanakoroma. Kwa hiyo nafasi ya kujibiwa, kusikilizwa inakuwa kubwa kuliko kawaida. Sasa wakati huo maombi yawe ya aina hii. Cha kwanza, anza kama kawaida kumshukuru Mungu. Cha pili, omba rehema. Lakini cha tatu, yawe ni maombi ya matamko. Kwa hiyo nimesema saa 6 mpaka saa 9 ni maombi ya vita ya kuharibu kazi za giza. Lakini saa 9 mpaka 11 ni maombi ya matamko ya kutamka unataka nini kwenye maisha yako. Kwa sababu Mungu ametupa mamlaka ya kutamka chochote kikawa. Mungu ametupa mamlaka ya kunena ikawa. Mungu ametupa mamlaka ya kufungua chochote mbinguni na kufunga chochote mbinguni, na kufungua chochote duniani na kufunga chochote duniani. Kusoma kitabu cha Mithali 18:20-21, maandiko anasema Mungu ametupa mamlaka ya kutangaza uzima au ya kuleta kifo. Sasa ulimi tukiutumia vizuri tutakula matunda, tusipoutumia vizuri tutakula hasara. Lakini pia ukisoma Mithali 18:18, maandiko yameweka wazi kabisa, yamesema Mungu ametupa mamlaka ya kufungua na kufunga chochote duniani na mbinguni. Sasa hayo mamlaka unaweza kuyatumia kuanzia muda wa saa 9 za usiku mpaka saa 11 za asubuhi. Muda huo tamka unachotaka. Unataka biashara istawi, unataka uzidiwe na wateja, unataka mambo yaanze kufanikiwa, kapu lako lizidiwe, unahitaji upate kibali kwenye kazi. Tamka kile unachokitaka, tamka kwa jina la Yesu. Ni wakati ambapo kila utakachokitamka kitakuwa na kitagongwa muhuri na kuleta matokeo. Kwa nini watu wengi hawapati matokeo wa Kristo? Ni kwa sababu muda ambao unaweza kutamka na ukapata matokeo, wengi wanakuwa wanakoroma, wengi wanakuwa wamesinzia. Na hapo ndipo shetani amewafunga watu wengi na kuwafanya wajisahau, walale, wasiwe na uwezo wa kuamka saa 9 mpaka saa 11 katika kusali. Leo nataka nikwambie, usikubali kufa kama binadamu hapa duniani. Kubali kusimama. Wewe ni mtu ambaye ni wa rohoni. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Yohana sura ile ya 6 mstari wa 63 anakuambia mwili haufai kitu, lakini roho ndiyo iletayo uzima na mafanikio. Sasa Yesu yeye ni roho, Mungu ni roho. Ndio maana akasema wamwabuduo yafaa wamwabudu katika roho na kweli. Usikubali mwili kukuletea udhaifu, roho yako ikaja ikaangamia. Anza kujitahidi rafiki yangu. Mimi nakuombea kwa Mungu. Hata ukiamka ule usiku Una usingizi, tafuta beseni la maji weka, au nenda kwanza ukaoge, au jimwagie maji, au omba umesimama, au tafuta mshirika mwenzako muombe. Mwamke muombe, rafiki yangu. Bila kuomba familia yako itaharibiwa. Bila kuomba matokeo ya majibu yako hayatopatikana. Utabadilishiwa kazini. Wewe unaenda kazini unashangaa fursa ambayo ingekuwa ya kwako anapeleka kwa mwingine, lakini kumbe yeye amefanya matambiko yake muda huo, wewe umeshindwa kuomba na kutamka unachotaka. Rafiki yangu, jifunze kutamka, jifunze kunena unachotaka, jifunze kuumba, kwa sababu Mungu alipotuumba alituumba kwa mfano wake. Kwa hiyo na sisi tunaweza kuumba kwa jina la Yesu, na mambo tunayoyatamka yakawa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, anakuambia Mungu ametuumba kwa mfano na kwa sura yake ili tutawale, tumiliki, tuzalishe, tutiishe dunia. Sasa unapoacha dunia ikakutiisha, wachawi wakakutiisha, watu wa giza wakakutiisha, ukaanza kunyenyekea na kuwa humble mbele ya watu wa giza, ndugu, unakoelekea ni pabaya sana. Amuka, simama, usiogope. Wewe ni mshindi na zaidi ya mshindi. Maana maandiko yanasema kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Usikubali ulimwengu kushinda na wakati wewe umezaliwa na Mungu, katika jina la Yesu Kristo. I love you. Jesus loves you. Our Holy Father loves you. Our Holy Spirit, our friend, loves you so much. Nawapenda pia katika jina la Yesu. Amen. Shalom.